Taarifa kubwa kutoka nchini Ujerumani ambapo tunaambiwa kwamba Ujerumani imesema kwamba Urusi inajiimarisha kijeshi dhidi ya NATO. Inspekta mkuu wa majeshi ya Ujerumani Boris Carstens amesema kwamba anaona hatari inayoongezeka katika kujijenga kijeshi kwa Urusi kwa uelekeo wa mipaka ya mataifa ya Magharibi. Akizungumza na gazeti la Kijerumani, amesema katika kipindi cha miaka 5 hadi 8 jeshi la Urusi litakuwa limejitosheleza kwa vifaa pamoja na askari, hatua ambayo inaweza kuipa uwezo wa kuishambulia mataifa ya jumuiya ya kujihami ya NATO. Mkuu huyo ameonekana akinukuu uchambuzi wake mwenyewe katika ripoti za kijasusi na taarifa kutoka katika vikosi vya washirika pamoja na matamshi ya rais wa Urusi Vladimir Putin kama ni msingi wa tathmini hizo. Jeshi la Urusi limeongeza idadi ya vifaru kwa idadi ya vifaru 1000 mpaka 1500, lakini wanachama wakubwa wa NATO wa Ulaya kwa pamoja wanakwambia jana nusu tu ya idadi hiyo katika orodha yao. Na tunaambiwa kwamba Wapalestina wamekubaliana kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Makundi 14 ikiwemo chama cha Fatah pamoja na Hamasi wamekubaliana kuunda serikali ya pamoja ya maridhiano kupitia azimio lililofikiwa mjini Beijing. Makundi mbalimbali ya Kipalestina ikiwemo Hamas pamoja na chama cha Fatah wamekubaliana kumaliza tofauti zao za kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Makubaliano ya kile kilichoitwa ni azimio la Beijing yametokana na mazungumzo ya kutafuta maridhiano yaliyoanza tangu tarehe 21 mwezi huu na Julai na yaliyomalizika siku ya jana Jumanne na kutiwa saini katika sherehe iliyofanyika mjini Beijing. Makundi 14 ya Kipalestina yameshiriki na kusaini makubaliano hayo ikiwamo chama cha Fatah pamoja na Hamasi. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi amesimamia mchakato huo wa maridhiano ya Wapalestina na amefafanua lengo la azimio hilo la Beijing. Amesema kwamba maridhiano muhimu ya mazungumzo haya ya Beijing ni miongoni mwa makundi ya Wapalestina ni ahadi ya kutekeleza maridhiano ya umoja wa kitaifa pamoja na makundi yote 14. Kwamba kilichoko wazi ni kwamba chama cha ukombozi wa Kipalestina cha PLO ndio chama cha pekee kabisa ambacho mwakilishi halali wa umma wa Palestina. Anasema jambo muhimu zaidi ni makubaliano yaliyofikiwa na kuunda serikali ya mpito ya maridhiano ya kitaifa itakayotawala katika ukanda wa Gaza baada ya vita. Anasema kwa miaka 17 makundi ya Palestina yamekuwa kwenye mivutano mpaka wakati huu eneo la ukanda wa Gaza limekuwa likitawaliwa na kundi la Hamas peke yake. Hata hivyo, kiongozi mmoja mwandamizi katika kundi hilo aliyeshiriki mazungumzo ya Beijing, Hassan Badnali, amesema kwamba jambo muhimu kwenye azimio la Beijing ni kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa ambayo sio tu itaiongoza Gaza bali pia itayashughulikia masuala yote ya Wapalestina kuanzia Gaza hadi katika ukingo wa Magharibi. Itasimamia ujenzi wa Palestina pamoja na kuandaa mazingira ya kufanyika uchaguzi. Israeli tayari imeshakikosoa chama cha Rais Mahmoud Abbas cha Fatah kwa kuingia makubaliano hayo pamoja na Hamasi. Lengo la waziri mkuu wa Israeli kuendeleza vita katika ukanda wa Gaza, amekuwa akisisitiza ni kuliangamiza kabisa kundi la Hamasi linaloungwa mkono na Irani, na amekuwa akipinga kabisa kundi hilo kupewa dhima yoyote katika serikali itakayoundwa Gaza baada ya vita. Wanasema kufikiwa katika makubaliano hayo ya Beijing kuna maanisha kwamba China imefanikiwa kufanya mapinduzi ya kidiplomasia na kuongeza ushawishi wake katika eneo la Mashariki ya Kati, na hasa baada ya kufanikiwa pia kuleta maelewano mwaka jana kati ya mahasimu wa miaka Saudi Arabia pamoja na Irani. Azimio hilo la Beijing limekuja wakati muhimu na ni muhimu kabisa kwa Wapalestina ambao wanaendelea kushuhudia mashambulizi.
Ya Israeli katika ukanda wa Gaza. Taarifa katika vyombo vya habari za hivi punde zinasema kwamba Wapalestina watano wameuawa katika shambulio la droni lililofanywa na Israeli katika mji wa Tulkarm, Ukingo wa Magharibi. Lakini katika upande mwingine, ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu imesema kwamba kiongozi huyo wa Israeli ameziarifu familia za mateka wanaoshikiliwa kule Gaza kwamba makubaliano yatakayofanikisha wapendwa wao kuachiliwa huru huenda yanakaribia kufikiwa. Netanyahu alizungumza na familia hizo siku ya jana mjini Washington, ambako anatarajiwa kukutana baadaye na Rais Joe Biden na pia kuhutubia bunge la Marekani. Tukitoka huko katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, basi tubaki hapo hapo nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Kamala Harris ameungwa mkono kugombea urais nchini Marekani. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amepata uungwaji mkono wa kutosha kabisa kuteuliwa kuwa mgombea wa chama cha Demokrati kushindana na Donald Trump wa chama cha Republican katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Hatua ya haraka ya kumuunga mkono Kamala Harris inaashiria juhudi za chama cha Demokrati kuweka kando mivutano ya ndani iliyodumu wiki kadhaa kuhusu mustakabali wa kisiasa wa Rais Joe Biden pamoja na kuungana pamoja kwa jukumu zito la kumshinda Donald Trump, zikiwa zimesalia siku 106 tu kuelekea uchaguzi wa mwezi Novemba. Maafisa mashuhuri waliochaguliwa ndani ya chama cha Demokrati, viongozi wa chama na mashirika ya kisiasa kwa haraka wamemuunga mkono Harris baada ya Bwana Biden kujengua. Kampeni Harris imeweka rekodi mpya ya mchango mkubwa kuwahi kutolewa katika kipindi cha saa 24 kwa kampeni ya urais nchini Marekani. Kamala Harris amesema kwa pamoja wanapambana kujenga nchi ambamo kila mtu ana bima nafuu ya afya, kila mfanyakazi analipwa haki na kila mzee anastaafu kwa heshima. Ameongeza kusema kwamba suala la kulijenga na kuliimarisha tabaka la kati litakuwa ni lengo muhimu litakalochukua nafasi muhimu na kuangazia urais wake. Kwa hiyo, kwa siku ya wiki zilizo mbele yetu, mimi pamoja nanyi tutafanya kila kitu kilicho katika uwezo wa mamlaka yangu kuunganisha chama chetu pamoja na Demokrati, kuliunganisha taifa letu na kushinda uchaguzi huu, aliongeza Kamala Harris. Harris pia amesema katika siku 106 zijazo wana kazi kubwa ya kufanya, kubisha hodi katika milango ya nyumba za watu na kuwapigia simu kuwashawishi wapige kura. Baadhi ya wajumbe katika majimbo mbalimbali wamekutana siku ya jana usiku kuthibitisha kwamba wanamuunga mkono Harris, wakiwemo kutoka katika jimbo la Texas pamoja na jimbo analotokea la California. Kufikia siku ya Jumatatu usiku, Harris alikuwa amepata wajumbe zaidi ya 1976 wanaohitaji kushinda uteuzi wa chama katika kura za kwanza, kwa mujibu wa majumuisho ya shirika la habari la AFP. Wanasema hakuna mgombea mwingine aliyetajwa na ujumbe aliyeulizwa na shirika hilo. Mwenyekiti wa chama cha Democrat katika jimbo la California amesema asilimia kuanzia 75 hadi 80 za wajumbe katika jimbo hilo wamesema siku ya Jumanne kwamba wanamuunga mkono Harris kwa kauli moja tu. Katika taarifa yake kuhusu majumuisho ya kura za wajumbe yaliyofanywa na shirika la AP, Harris amemshukuru Rais Bwana Biden na kila mtu ndani ya chama cha Demokrati aliyeweka imani yake kwake, na anatazamia kwa matumaini kuwa rai wa Marekani wampigie kura. Sasa tutoke nchini Marekani, mpenzi watazamaji, moja kwa moja twende mpaka Irani, pale ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imesema kwamba viongozi wa Irani wanatakiwa kuwawajibisha, nakwambia, kwa manyanyaso ya miaka ya 1980. Viongozi wa Irani wanatakiwa kuwajibishwa kwa manyanyaso ya miaka ya 1980. Mtaalamu wa Umoja wa Mataifa siku ya jana ametoa mwito wa uchunguzi wa kimataifa kuhusu uhalifu pamoja na ukatili, ikiwa pamoja na mauaji halaiki yaliyofanyika nchini Irani dhidi ya wanaoamini dini, anakuambia ndogo, na kuondolewa kwa wapinzani katika miaka ya 80. Javad Rahmani, mtaalamu huru katika anakuambia taaluma ya Umoja wa Mataifa na hali za haki nchini Iran.
Amesema kwamba lazima kuwe na uwajibikaji kwa ukiukaji huo mkubwa wa haki za kibinadamu bila kujali lini utafanyika. Utawala wa Irani pamoja na viongozi wake hawapaswi kuruhusiwa kuepuka matokeo ya uhalifu wao dhidi ya ubinadamu pamoja na mauaji ya kimbali. Mtaalamu huyo ambaye mamlaka yake yatakamilika Juni 31 amesema katika taarifa yake kwamba uhalifu pamoja na ukatili wa mauaji ya kiholela nje ya mahakama mwaka 1981 na mwaka 1982 pamoja na mwaka 1988 yalitokana na uhalifu dhidi ya ubinadamu wa mauaji na yale ya kimbali. Na tukiwa hapo hapo nchini Irani, tunaambiwa kwamba meli ya mafuta ya UAE imekamatwa nchini Irani. Jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Irani limekamata meli ya mafuta yenye bendera ya Togo inayosimamiwa na Falme za Umoja wa Kiarabu iliyokuwa na tani karibia 1500 za mafuta. Meli hiyo ilikuwa imepakia mafuta ya gesi baharini katika pwani ya Iraki na ilikuwa ikielekea Sharjah, alikwambia ilipozuiliwa siku ya Jumapili kilomita karibia 1120 kusini magharibi mwa bandari ya Basra nchini Irani. Jeshi la wanamaji la walinzi wa mapinduzi la Irani limethibitisha kuikamata meli hiyo katika taarifa iliyonukuliwa na shirika la habari la serikali la Irani, ikisema meli hiyo ya mafuta ilikuwa ikitumiwa kusafirisha mafuta na ilikamatwa katika eneo la pwani katika nchi hiyo. Wanasema meli hiyo pamoja na wafanyakazi wake 12 wa raia wa India pamoja na Sri Lanka wamehamishiwa kwenye eneo la Buresi na iko chini ya ulinzi, shirikisho hilo limenukuu katika taarifa hiyo.